Hukumu na ni kazi tofauti. Hukumu lazima ianze katika nyumba ya Mungu. Vitabu vya kumbukumbu mbinguni ambamo yameandikwa majina na matendo ya wanadamu, ndivyo vitatoa maamuzi. Hukumu ya uovu ni tofauti, hukumu na ni kazi tofauti. Hukumu lazima ianze katika nyumba ya Mungu. Vitabu vya kumbukumbu mbinguni ambamo yameandikwa majina na matendo ya wanadamu, ndivyo vitatoa maamuzi. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Nikumbuke, e Mungu wangu, wala usifute matendo yangu mema ambayo nimeyatenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Hukumu ikianza kwetu sisi, utakuwaje kwa wasioitii Injili? Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Nikumbuke, e Mungu wangu, wala usifute matendo yangu mema ambayo nimeyatenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Hukumu ikianza kwetu sisi, utakuwaje kwa wasioitii Injili? Kila neno lisilo na maana mwanadamu watakalolinena watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kuhukumiwa. Kitabu cha ukumbusho kinaandikwa mbele za Mungu. Kila neno lisilo na maana mwanadamu watakalolinena watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kuhukumiwa. Kitabu cha ukumbusho kinaandikwa mbele za Mungu. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Nikumbuke, e Mungu wangu, wala usifute matendo yangu mema ambayo nimeyatenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Hukumu ikianza kwetu sisi, utakuwaje kwa wasioitii Injili? Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Nikumbuke, e Mungu wangu, wala usifute matendo yangu mema ambayo nimeyatenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Hukumu ikianza kwetu sisi, utakuwaje kwa wasioitii Injili? Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Nikumbuke, e Mungu wangu, wala usifute matendo yangu mema ambayo nimeyatenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Hukumu ikianza kwetu sisi, utakuwaje kwa wasioitii Injili? Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Nikumbuke, e Mungu wangu, wala usifute matendo yangu mema ambayo nimeyatenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Hukumu ikianza kwetu sisi, utakuwaje kwa wasioitii Injili?